Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya elimu ya hadithi, na leo tutachukua hadithi ya pili ambayo inaitwa alhadithu alhasan, yani hadithi hasan, yani hadithi nzuri. Ndugu zangu Waislamu, maana ya hadithi hasan kilugha hii ni sifa. Hadithi hasan yani nzuri ni sifatu mushabbaha, ni sifa iliyofananizwa kwa uzuri na kwa usafi na kwa unadhifu ulioko ndani ya hadithi hii, ipo katika hali uzuri na usafi. Hii ni kilugha tu. Ama kiistilahan, kisheria, ni hadithi ambayo ittasala sanaduhu, kama tulivyosema katika hadithi sahihi, ni hadithi iliyokamatana na kuungana barabara sanadi yake, tena isitoshe biriwayati al-adli, kwa mpokezi mwenye sifa ya uadilifu, adhabiti dhabtan, ambaye mwenye kuhifadhi na kudhibiti vizuri hifadhi yake, ghairi tam, lakini hifadhi yake sio kamili 100% kama vile hadithi iliyopita, hadithi sahih. Hii ni hifadhi yake ni nzuri, inadhibiti, lakini sio ukamilifu wenyewe kabisa. Min ghairi shudhuthi wala illa, wala hadithi hii ya hasan haitaki kasoro yote wala sifa yote ambayo mbaya itaweza kupinga au kumpinga mwenzake. Ndugu zangu Waislamu, katika taarifu hii kuna jambo linatokea wazi katika upande wa hadithi sahihi na hadithi hasan. Kuna mambo yanakubaliana na kuna mambo yanatofautiana. Hadithi sahihi na hasan wanakubaliana katika masharti yote yote, itisali sanad, riwayat al-adli min ghairi shudhudh wala illa, wanakubaliana isipokuwa ada ma yataallaqu bidhabt, isipokuwa sharti ambayo inafungamana katika masala ya hifdhi ya udhibiti wa hadithi, ikawa mwenye kuhifadhi barabara, kwa sababu rawi alhadith, mpokezi wa hadithi as-sahihi iliyokuwa sahihi, mpokezi wake utamkuta tam adhabt, hifdhi yake, fahamu yake, kudhibiti kwake kwa hadithi upo katika hali ya kutimia kabisa, imetimia kabisa. Ama rawi alhasan, ama mpokezi wa hadithi ya hasan, hadithi nzuri, basi fa aqallu dhabtan in minhu, hifadhi yake ni chache kidogo, iko chini, ni ndogo zaidi kuliko hadithi as-sahihi. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ndio sharti ambayo wametofautiana, kwa sababu hadithi sahihi inahitaji dhabti, dhabta tamman, mwenye kudhibiti na mwenye kuhifadhi awe katika ukamilifu, yani tam, sio kasoro kasoro au pungufu pungufu au kudhania dhania au hivi. Ama hadithi hasan haipo katika hali kama hiyo ya ukamilifu. Ni hadithi ambayo ni hifdhi, mpokezi mzuri sawa sawa, lakini hajakamilika kwa sifa ya ukamilifu ya kuhifadhi na kutimiza jambo lililokuwa sahihi kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio maana hadithi hasan na tofauti zake baina sahihi na hasan. Ama anwa'uhu, ama vigawanyo vyake, hadithi hasan ina vigawanyo viwili. Ina kigawanyo chaitwa hadithi hasan lidhatihi, halafu kuna kigawanyo cha pili chaitwa hasan lighairihi. Kwa hivyo hasan lidhati maana yake ni hadithi ni nzuri moja kwa moja, kwa maana kwamba uzuri wake umestafidi kwa dhati yake wenyewe, yani imejitegemea wenyewe dhati yake. Hii ni hadithi yaitwa hasan lidhatihi. Kwa hivyo uzuri wake, usahihi wake umejitegemea wenyewe bila kutafuta nguvu yoyote katika hadithi nyingine. Ama hasan lighairihi, uzuri wa mwingine, wa huwa dhaifu. Hii wanasema kama tutakavyoona ni hadithi ambayo ni dhaifu, na tutaona uzuri wake umepatikana katika hadithi nyingine ambazo tutakuja ufafanuzi wake siku za usoni. Kwa hivyo tukamate tu kama hadithi hasan ina vigawanyo vizuri viwili. Ina vigawanyo kwamba ni hadithi hasan lidhatihi, uzuri umepatikana wa dhati yake wenyewe bila kutegemea chingine, au itakuwa ni hasan lighairihi, uzuri umepatikana kwa hadithi nyingine, ndio maana ikawa na nguvu kwa sababu ya kutegemea hadithi nyingine. Wallahu a'lamu ahkam.